Maafisa wa nyuklia wa Iran wanasema hakuna kujisalimisha mbele ya mashinikizo ya watu wa Magharibi, wakisema wapo tayari hadi mwisho wa vitisho. Mkuu wa masuala ya nyuklia wa Iran ameapa kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itasalia kusimama kidete mbele ya matakwa ya kijuba ya madola yenye kiburi duniani, hasa Marekani, Israel na watu wa Magharibi, kuhusu mpango wake wa nishati ya nyuklia wenye malengo ya kiraia. Mohamed Eslami, mkuu wa shirika la nishati ya atomiki la Iran AEOI, aliyesema hayo katika hafla iliyofanyika siku ya Jumanne huko Teheran kuadhimisha siku ya kitaifa ya wanahabari. Amesema taifa la Iran sio taifa linalojisalimisha mbele ya dhulma na uonevu. Amesema taifa hili litaendelea kuwa na uthabiti na kupiga hatua za maendeleo licha ya juhudi zote zinazofanywa na Magharibi na washirika wake katika kutumia siasa za mashinikizo na undumilakuwili kwa ajili ya kuizuia nchi hii kunufaika na nishati ya nyuklia kwa malengo ya amani. Amesema zaidi kwamba juhudi za rasilimali zinazotumiwa na mahasimu wa nchi kwa ajili ya kuchafua jina la Iran na kuhujumu vituo vyake vya nyuklia ni ishara inayoakisi utambulisho halisi wa siasa za mabavu na jinai za madola hayo ya Magharibi dhidi ya mataifa mengine, suala linaloonekana wazi pia katika jinai zinazofanywa hivi sasa dhidi ya taifa madhulumu la Palestina, kinyume kabisa na hati ya Umoja wa Mataifa, na hivyo kuthibitisha kwamba yanatekeleza sheria ya msitu katika pembe tofauti za dunia. Eslami amesema mfano wa wazi kuhusu suala hilo ni mashambulizi ya pande zote yaliyofanywa na utawala wa Israel na Marekani dhidi ya Iran mwezi Juni, ambayo yaliharibu vituo vya nyuklia vya nchi hiyo na kuuawa kikatili makamanda na wanasayansi wa nyuklia wa taifa hilo. Mashambulizi hayo yalitokea wakati wa vita vya siku 12 vilivyosababishwa na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA kutoa azimio la kisiasa na lisilo la msingi dhidi ya Iran. Eslami amebainisha kuwa hakuna uchunguzi wowote wa IAEA uliowahi kuthibitisha madai ya uongo kwamba Iran inafuatilia kutengeneza silaha za nyuklia na kulitaka shirika hilo la Umoja wa Mataifa lilaani vikali na kwa uwazi mauaji ya kigaidi ya utawala wa Israel dhidi ya wanasayansi wa nyuklia wa Iran. Hata hivyo, Iran imefikia hatua imesitisha ushirika kati yake na IAEA, lakini pia ilieleza wazi kwamba haitoruhusu IAEA kukanyaga katika vinu vyake vya nyuklia nchini humo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua yanayojiri duniani.